MCL Digital.
Wanafunzi wilayani Handeni mkoani Tanga wamelishukuru shirika lisilo la serikali la Dorcas kwa kuwasaidia kuwajengea vyoo, kwani walikuwa kwenye wakati mgumu kutokana na tundu chache zilizopo kwenye shule zao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi na walimu wamesema elimu iliyotolewa na shirika hilo kuhusu kutunza mazingira na kuwajengea vyoo imewasaidia sana na imekuwa na faida kwao.
Kwamba tulikuwa tunasubiriana chooni, mmoja aingie wengine wasubirie nje, lakini kwa kweli tunashukuru Dorcas kwa kutujengea choo kizuri.
Hapo mwanzo tulipokuwa hatujajengewa vyoo, tulikuwa tunateseka sana tukiwa kwenye kipindi chetu cha hedhi, tulikuwa hatuhudhurii shule, lakini sasa hivi tunamshukuru Dorcas kwa kutujengea vyoo.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Kilimilang'ombe amesema hali ilikuwa ni mbaya katika shule hiyo na isingekuwa msaada huo wa Dorcas alikuwa na wazo hata la kuifunga shule hiyo.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii tu kuwashukuru wadau kwa msaada wao, kwa sababu wasingetupa msaada huu ni kwamba shule hii ingefungwa, sababu vyoo vyote vilitumbukia. Baada ya zile mvua za mwaka 2009 kunyesha, basi vyote vilitumbukia. Ikawa sasa hawa wafadhili wametunusuru kuzuia shule hii kufungwa, vinginevyo shule ingefungwa kwa na kukosa kabisa choo hata kimoja.
Ofisa mradi wa hedhi salama ya MHM kutoka shirika la Dorcas amesema wameshajenga vyoo katika shule za Vibaoni, Mbagwi, Bumba na Kang'ata pamoja na matanki 9, lengo likiwa ni kuboresha mazingira ya shule hizo, ambapo zaidi ya shilingi milioni 191 imetumika.
Kwa hiyo tumeboresha mazingira kwa kujenga vyoo ambavyo vina sehemu ya kubadilishia tunaita changing room, lakini pia tumeweza kuweka maji kwenye shule mbalimbali. Yote ni katika kuboresha mazingira kwa ajili ya huyu mtoto wa kike ambaye yuko kwenye hedhi aweze kujihifadhi pindi anapokuwa katika kipindi hichi cha hedhi. Kwa hiyo mradi umeweza kujenga vyoo vitano mpaka sasa katika shule mbalimbali za msingi na sekondari, lakini tumeweza kujenga matenki 9 ya maji katika shule hizi za msingi pamoja na sekondari.
Naomi Isaya, mmoja wa wananchi wanaojenga vyoo vya kisasa kutokana na elimu waliopewa kutoka Dorcas, anasema gharama zake ameona ni nafuu na vinadumu kwa muda mrefu, hivyo ni vizuri kwa utunzaji wa mazingira.
Choo tunajengewa vizuri na mafundi tunalipa kwa gharama yote, halafu baadaye mvua inazidi, halafu ile choo kinakuja kutitia. Sasa ikija kutitia, unaanza upya tena gharama, unafukua tena, unajenga na magogo, baadaye tena inakuja kubomoka. Tulivyoona hapa Dorcas kumbe wanatengeneza vitu vimara, ndio tukaona sasa usumbufu, tusisumbuke, tujengee na hawa miradi wa Dorcas kwa sababu wanajenga vitu imara.
Mtazamaji, katika jamii kesi kubwa ni uwepo wa vyoo bora, ambapo mabwana afya na watu wa mazingira wanasisitiza wananchi kutumia vyoo bora, na huu ni mradi ambao utakuwa na manufaa katika jamii ya wakazi wa Handeni kwa kuwa na vyoo bora na vyenye uhakika, hasa ukizingatia nyakati hizi ambazo kuna mvua nyingi. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.